Moyo wako ni mzuri na ndio maana umegusa hisia ya chifu ili wewe akupende. Wewe ndio tegemezi kubwa sana la ukoo wako na kuunganisha koo zote. Usitumie hasira. Utapoteza kila kitu, hata wale ambao wanakuzunguka.
Huu ndo mwisho wako.
Acheni. Acheni.
Huwezi kuitapika nyongo yako ukailamba alafu ukadai ni chungu.
Siamini katika hilo.
Mputo, nimekulea katika maadili mazuri tu na nimekufunza yale yote yanayostahili mtoto kuyafahamu na kuyatambua. Kwa nini hutaki kukubali kama chifu ni babako?
Siwezi nikawa na baba muuaji kama yule, na ninauchukia utawala wake. Kama akaweza kumuua mama yangu, ashindwe kuniua na mimi mama. Na hapo unaponiona najiandaa kwenda kulipiza kisasi. Siwezi nikamuona mtu aliyemuua mama yangu yupo hai, na lazima nikalipize kisasi.
Iswa. Abe mwana chifu. Changamoto yako nishaijua. Nishamwambia baba akupatie kibaba cha mpunga. Sawa. Asante mwana chifu. Malka.
Be mwana wa chifu.
Na kuagiza uende kusimamia mazao ya chifu, na mimi nitaamuru walinzi kuja kuyabeba na kupeleka katika magala ya chifu. Sawa?
Sawa mwana wa chifu, nimekuelewa.
Unakwenda kwenye himaya kwenda kufanya nini?
Naenda kulipiza kisasi kwa sababu siwezi kukubali mtu aliyemuua mama yangu yupo hai alafu mimi nikakaa kimya.
Hauna hizo nguvu za kwenda kupigana na chifu, na huu sio wakati sahihi, kwa maana mila na sheria za katika hii himaya zinakuinda.
Hawa, huwezi kuzuia kwenye hili. Ni lazima nilipize kisasi. Nitapambana na mtu yeyote aliyekuwa mbele yangu mpaka nitimize zima ya moyo wangu.
Kama unataka kwenda kupigana na chifu, anza kwanza kupigana na mimi. Ukiweza kunishinda mimi, nitakuruhusu uende kupambana na chifu.
Kama umeshindwa kupigana na mimi, unaweza kwenda kupigana na chifu.
Sanya, naomba usifanye hivyo. Hauna ugomvi na watu wa himaya hii. Una ugomvi na mtu mmoja tu. Huyo ni mwana wa chifu. Usifanyie hivyo. Mwana wa chifu, kimbia! Huyu sio mtu mzuri kwako, atakutoa uhai wako. Kimbia mwana wa chifu.
Kazi yako wewe ni kumlinda Malkia na wala si kunifuatilia mimi. Mimi nikiamua kufanya jambo langu naamua kwa muda na wakati. Ukiendelea kunifuatilia zaidi nitakuua. Nakumbuka haya yote ninayoyafanya wewe na Malkia ndio mlisababisha.
Chifu analindwa na wachawi, chifu analindwa na majini. Sasa wewe nguvu zako tu mwenyewe unashindwa jinsi ya kuzitumia. Nisikize nikwambie, kisasi ni haki yako, lakini huu sio muda wa kulipiza kisasi, kwa maana hata mimi nina kisasi changu. Bila chifu kuniweka mimi katika chupa, mimi leo ningekuwa mtawala wa hii himaya. Usitumie hasira na usikurupuke. Sio kisa chifu kamuua mama yako na wewe ndio unataka uende ukamuue. Inabidi ukumbuke yule ni baba yako, alafu pia ni mtawala wa hii himaya.
Naomba utangue kauli. Hawezi kuwa baba yangu. Siwezi kuwa baba muuaji kama yule.
Nadhani unaweza ukanikimbia? Hmm? Sasa huu ndo mwisho wako. Nafikiri nitatimiza nusu ya malengo yangu. Sitoweza kukuacha salama.
Usiniogope. Wewe ni ndugu yangu na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Hapana, naomba usiniue. Mimi ni mtoto wa chifu. Babangu anaweza kukupa nusu ya mali zake. Usinitoe roho yangu, Mputo.
Kuwa na amani. Mimi sio mtu mbaya kwako. Nimekuja kukusaidia. Na wewe pia ni ndugu yangu.
Mputo, unataka kufanya nini? Ina maana unakiuka makubaliano tuliyokubaliana, si ndio? Huo sio muda sahihi wa hicho unachotaka kukifanya. Kwa nini unapenda kukurupuka utafikiri unatoka shimoni? Eh? Malka, mchukue mwana wa chifu na umrudishe katika himaya.
Hawa, huyu ni ndugu yangu. Kwa nini unapenda kuniingilia? Acha nimwambie ukweli. Anapaswa kujua ukweli. Nimepitia kwenye mazingira magumu sana mimi. Mama yangu alipata tabu. Mimi mwenyewe nimepitia mazingira magumu sana mpaka nafikia hapa. Acha nimwambie ukweli. Kwa nini unaniingilia Hawa? Kwa nini?
Unajua kabisa huu sio muda sahihi wa kufanya hicho unachotaka kukifanya. Na mimi na wewe tulishakaa na tushakubaliana. Kwa nini unafanya vitu bila kunishirikisha mimi? Ikiwa kila siku tunapanga tukiwa wote. Kwa nini, Mputo? Kila siku naongea na wewe jambo moja. Muda bado, na muda ukifika tutafanya yote hayo. Hivi unajua mimi nina mambo mangapi katika kichwa changu? Siwezi kufanya vitu bila kufikiria mara mbili. Hivi unajua kama mama yako yupo hai?
Unasema nini? Mama yangu mimi hajafa?
Kila siku nipo na wewe, sijawahi kukwambia hata siku moja, kwa sababu unaelewa nini nafanya, lakini wewe unakwenda kinyume na makubaliano. Nisikilize nikwambie, Mputo, hauwezi kuwa sahihi ikiwa kila kitu unakurupuka. Huwezi kuwa sahihi ukiwa una hasira muda wote. Mama yako anaishi, na ili kumpata mama yako inabidi umtafute mtu anaitwa Bibi Tuli.
Uzuri siadisiwi nayaona, nayaona kwa macho nayaona, siadisiwi nayaona, nayaona. Uzuri siadisiwi nayaona, nayaona kwa macho nayaona, siadisiwi nayaona, nayaona.
Wewe.
Sikiliza nikwambie wewe, chochote ambacho binadamu anaweza kukiumba na kukifikiria basi anaweza kukifanya pia. Kwa nini unapita bila kunisalimia?
Oh. Hizo mesali zako na nau zako za kipumbavu naomba zisiniumize kichwa changu.
Ukiona baba yako anavaa kanga yangu, basi ujue fika mimi ni mama yako. Au unataka nikuadhibu mbele ya hadhara ndio ujue kama mimi ni mama yako?
Wewe huwezi kuwa mama yangu mimi, kwa sababu hata umri unalingana. Huo ni uchu wako wa madaraka na tamaa ulizokuwa nazo mwanamke. Ndio maana mpaka sasa bado upo katika ardhi ya kichifu.
Uchu wa madaraka? Hivi umesahau kwamba mimi ni binti ambaye natokea katika ardhi nzuri ya madini na baba yangu ndiyo mmiliki wa vitu vyote hivi? Alafu unasema nina uchu wa madaraka? Umechelewa wewe.
Mama, unanificha nini zaidi ya mama yangu?
Mputo, ni kweli mamako hajafa. Mamako yupo hai. Na nimefanya hivi kwa ajili yako. Maana ungejua ungekurupuka kwenda kwa chifu kumtafuta.
Leo ndo nimeamini wewe unipendi kabisa. Kwa nini hukuniambia ukweli mapema? Angalia nilivyojitoa kwa ajili yako. Nimepambana juu chini mpaka umepona ugonjwa wako. Kwa nini umenificha juu ya hili? Haukuniambia ukweli. Nikiangalia sijakosea kitu chochote. Nimekuwa mtumwa zaidi yako. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Moyo masikini roho imechakazwa chakazwa na mapenzi ya uongo.
Nashukuru sana.
Mputo,
Minaumia, je nachekelea, minasema sawa, Mola tanilipia. Uzuri sihadisiwi, nayaona, nayaona kwa macho nayaona, sihadisiwi, nayaona, nayaona. Uzuri sihadisiwi, nayaona, nayaona kwa macho nayaona, sihadisiwi, nayaona, nayaona.
Hawa. Unajua nini? Mwanzoni nilikuwa mpweke sana na nilikuwa naishi peke yangu peke yangu tu, lakini toka ulivyokuja mbele ya macho yangu nimekuwa ni mtu mwenye furaha. Umenifanya nimekuwa ni mtu mpya kabisa. Hata kama nikiwa na hasira, lakini nikiwa na wewe hasira zote zinapungua. Kiukweli Hawa, nimetokea kukupenda sana, hakuna mwingine zaidi yako. Nakupenda sana Hawa. Ninaomba mimi na wewe tuwe hivi hivi, tupendane mpaka mwisho wa maisha yetu, mimi na wewe. Nakupenda sana Hawa.
Mputo, kuna kitu hujui na sijai kukwambia. Mimi ni mkubwa sana kwako na wewe haunipati hata kidogo. Kwa hiyo inabidi unipe heshima yangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Mputo, sisi tumezawadia zawadi ya nguvu na Mungu wetu. Kwa hiyo hata mama yako pia ni hivyo hivyo.
Naweza kuishi miaka kibao, jua likazama likachomoza, likazama likachomoza, mimi bado naendelea kuishi. Kwa hiyo hata mama yako pia ukimuona ni mzuri tu kama mimi.
Kweli? Basi natamani sana kumuona mama yangu kama ikitokea.
Sawa, lakini usijali, mama utamuona, ipo siku moja tu. Mputo, nilikuwa naomba tusogee porini kidogo, twende tukaangalia hata matunda.
Sawa, ila naomba kwanza nawezaje kudhibiti hisia zangu?
Tumia akili na moyo. Akili huchanganua mambo na moyo hugusa hisia.
Amani yako chifu wangu.
Hapa hakuna amani chochote, hapa ubaya tu.
Baba,
Tuonane kwenye baraza la wazee.
Ina maana utabiri wa mganga Kibeka umekamilika?
Sipo tayari kupigana vita tena.
Nimekuja kurudisha uchawi kwa sababu sioni faida yake.